Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo unaweza ukaandika sifa za mtu atakayepanda na kusimama patakatifu pake. Bwana asifiwe sana. Sifa za mtu atakayepanda patakatifu pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wanaume leo wanaamua kutekeleza ile haki na ile sifa ambayo Bwana, hiyo ni sifa mojawapo kwamba wanaume wanaamua kumwadhimisha Bwana kupitia kumtegemeza mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sifa mojawapo. Tunapofanya hili tukio sio kwa sababu tu kwamba tunampenda mchungaji wetu, lakini tunafanya kwa ajili ya Mungu wetu aliye hai. Na tunapotoa sadaka zetu kwa mchungaji wetu ni kwa sababu tunaamini iko milango Mungu atafungua kupitia sadaka zetu. Hatutabaki kama tulivyo. Yule aliyechangia hata kwa senti yake ndogo, Mungu atamwangalia na atamsikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Heri kutoa kuliko. Mungu akubariki sana. Sifa ya kwanza, Mungu anasema hivi: mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia mikono safi, simaanishi kwamba ni kunawa maji kwa sabuni za gharama sana. Hapana. Ninapozungumzia mikono safi, si kwa sababu wewe unaoga mara nyingi sana kwa siku, kuanzia asubuhi hata mchana. Hapana. Mungu anaposema mikono safi, anazungumzia mikono ambayo haina hatia. Bwana asifiwe sana. Anapozungumzia kwamba huyu mtu sifa mojawapo lazima awe na mikono safi. Wewe kama unakuja kanisani lakini wewe ni mzuri sana wa kuiba, ni mzuri sana wa kushika vitu najisi, ni mzuri sana wa kuiba, ni mzuri sana wa kudhulumu, nataka nikuambie jioni ya leo Yesu anasema huo mkono sio safi. Mungu anatamani kumjibu mtu mwenye mikono safi. Piga makofi na vigelegele. Sijajua kama unanielewa. Kuna watu tunafanya biashara zetu sawa, eh? Sawa, sawa, lakini ni mlokole mzuri, anatamani aione Kanaani, anatamani aone mji mwema, lakini anaweza akaja mteja akachukua biashara yako, Bwana asifiwe, akakupa pesa yake, lakini mshaelewana bei, yamkini yule mtu akasahau chenji. Wewe kwa sababu moyo wako haujui unachokifanya, ukachukua hela za watu, ukachukua hela za watu na usirudishe chenji, yamkini amesahau ameondoka. Nataka nikuambie huo sio mkono safi. Kuna watu si waaminifu hata kwenye ofisi zao walizoajiriwa, ni wazuri wa kudokoa, lakini wakiileta madhabahuni. Lakini nataka nikuambie mchana wa leo, Mungu anatamani kuona mkono ulio safi, mkono usiobeba vitu vyenye hatia. Anataka kuona mkono mtakatifu. Jamani, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema huyu mtu anapofanya mambo yake, anapoenenda na Bwana, anatakiwa kuwa na moyo mweupe. Sikiliza, Mungu anatolea mfano kitu cheupe. Kwa nini asitolee kitu chekundu? Kwa nini asitolee kitu cheusi? Yesu anasema anatakiwa kuwa na moyo mweupe. Kila mtu anapoiona rangi nyeupe, hakika anaona inapendeza, hakika anaiona ni nzuri. Hata akitua mende pale, unaona ananichafua. Hata akija kukaa kwenye kiti chako, ukimwona mwenzako yuko pembeni, unaona atanichafua. Ndiyo maana jioni na mchana wa leo Mungu anasema huyu mtu anatakiwa kuwa na moyo mweupe, moyo ambao hauna dosari, moyo ambao sio kutunza vitu vichafu, moyo ambao hauna fitina, moyo ambao haudanganyi. Yesu anasema na wewe jioni ya leo, Yesu anasema na wewe mchana wa leo, anatamani uwe na sifa ya moyo mweupe. Moyo mweupe unaujua? Bwana asifiwe. Shati yako nyeupe hapo, akifika rafiki yako akakugusa tu, utafanya hivi. Bwana asifiwe. Alafu Mungu anasema sio shati, moyo. Lakini wewe ni mzuri sana wa kuitunza shati. Utaifua sana na sabuni nzuri, utaifua sana kwa sabuni ya gharama, ili iweze kupendeza machoni kwa watu. Ukisimama hapa madhabahuni unaruka vizuri, umependeza, watu wanakuona umependeza, wanasema Bwana amevaa shati nzuri. Ni kweli tunakuona katika macho ya nyama, lakini Yesu mchana wa leo anachozungumza, anazungumza na moyo. Kama umevaa shati nzuri na nyeupe, lakini Yesu anaangalia kwenye moyo wako. Ndicho kitu cha msingi anachotamani kuona kwako. Hakika ukiwa na moyo mweupe, Yesu anazo ahadi anazosema hakika lazima atakupa.
Sikiliza, ukipendeza mwilini na moyoni unatakiwa kupendeza.
Amina.
Nimekutolea mfano wa shati nyeupe kwa sababu ikikaa kitu cha dosari kinaonekana. Sasa Mungu anatolea mfano wa moyo wako uwe kama mweupe. Kwa hiyo maanake ukitunza kitu kichafu, Mungu anakiona live bila chenga.
Yamkini mimi naweza nisikione, lakini Mungu atakiona. Mimi naweza nisikione, lakini Mungu anakiona. Jioni ya leo Mungu anatamani uwe na moyo safi. Haijalishi umeteseka kwa kiasi gani, lakini jioni ya leo ukiamua kuchukua neno hili, hakika moyo wako utasafika. Hakuna dhambi iliyokuwa ngumu, ila ukiamua, lazima
sifa hii itakwenda kubadilika kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sifa ya pili, hiyo utathibitisha Zaburi 24. Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili. Bwana asifiwe. Sifa ya pili, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala hakuwapo kwa hila. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anatakiwa kuwa na sifa ya kuto kuinua nafsi yake. Tunaposema kuinua nafsi yake, kuna watu wanaweza wakafanya jambo akasema, bila mimi kile kitu kisingeweza kutokea, bila mimi kile kitu kisingeweza kufanikiwa. Lakini Yesu jioni ya leo anasema anataka watu wenye sifa ambayo wakifanya jambo wanafanya kwa ajili ya Mungu aliye hai, wanapofanya jambo wanafanya kwa ajili ya Yesu. Hiyo ndio Yesu sifa anayoitaka kwako jioni ya leo, sifa anayotaka Yesu mchana wa leo, ndiyo sifa ambayo inayempendeza Yesu. Mtu asiyependa kujiinua, mtu asiyependa kujikweza, mtu mnyenyekevu anayefanya jambo kwa ajili ya
Yesu aliye hai.
Sijajua kama unanielewa. Ukimya huu nafikiri neno linaingia vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sio kwamba unafanya kile kitu kwa uweza labda wa uzuri ulio nao, na wala ufanye kwa sababu labda una mwili mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, eh? Lakini nataka nikwambie, ukifanya kitu kwa ajili ya Mungu aliye hai, Mungu anasema kwenye moyo wake unasuzika. Mungu anaahidi kitu, utaona ahadi za Mungu kwa wale watu wanayefanya jambo kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usifanye jambo kwa sababu mimi nikuone, wala usifanye jambo kwa sababu ili wanadamu wapendeze. Sikiliza, ukimsoma vizuri Mhubiri anasema dunia ni ubatili mtupu, hakuna kitu kizuri chini ya jua. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya mbingu, lazima tufanye kitu kwa ajili ya Yesu. Huko ndiko kwenye faida. Usifanye jambo ili mimi nikuone. Hakuna. Sikiliza, mimi sina kwa kupeleka. Hakuna ambaye anaweza kukupeleka popote. Unapofanya jambo, fanya kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini viongozi wetu wa CMF Taifa wameandaa hili somo. Bwana asifiwe sana. Natamani kuna wanataka watu wawe na sifa za Mungu. Yamkini kuna vitu Mungu anavificha, hajibu watu wake kwa sababu ya sifa zimepotea kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapotoka nje unaingia hekaluni mwa Bwana, Bwana anatamani utembee na sifa ambazo Bwana atafungua moyo wake akaachilia haja ya moyo wako. Nataka nikuambie mchana wa leo, ukitoka na hizi sifa, lazima Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Hautabaki kama ulivyo. Umeteseka sana kwa sababu iko sifa iliyopungua kwenye maisha yako. Umechelewa sana kwa sababu iko sifa ambayo
imetoweka kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Tunapozungumzia ubatili ni udanganyifu. Sawa sawa jamani, ubatili ni udanganyifu. Yaani unaweza ukawa una ujasiri sana ukafanya jambo hapa, wengi tukaamini kweli, jamani, huyu jamaa yuko sawa sawa, ameokoka, yaani ana Mungu kweli kweli. Lakini unapofanya udanganyifu, unapofanya kitu kwa ubatili, Yesu anaangalia, anajua kwamba ni udanganyifu.